Naam. Huu mimi naita mosha fedha. Huu unaitwa mosha fedha, mosha nyota, mosha mambo, mosha nuru. Yaani wewe kama unaona kiza kwenye mambo yako, kiza giza tu, uone mbele uone nyuma. Unafanya kazi miaka 10 20, hakuna chochote, hakuna lolote. Toka umeanza kupata kazi umefanya nini? Hakuna ulichokifanya. Unapata pesa zako uzioni. Kwa sababu nyota yako imefungwa. Nyota ikifungwa, yani utadharaulika, thamani yako itashuka. Yani kama ulikuwa na pesa basi utarudi nyuma. Kila utakalolifanya kwako hakuna. Hata kwenye mahusiano yako, yani umekuwa ni mtu leo kuwa na mwanaume unabadilisha wanaume. Jambo la ndoa kwako hakuna. Ukikaa na mwanaume siku mbili tatu kakuchukia, tena anakuchukia, anakublock na kukublock. Sasa wewe ambaye nyota yako imeshuka, nyota imefungwa, unaona giza, huoni mbele, huoni nyuma, lolote unalolitaka wewe ulipati, chochote unachokitaka wewe ukipati. Sasa hebu chukua huu mosha fedha, mosha nyota, mosha mambo, mleta nuru, muondosha kiza katika mwili wako na majambo yako ya kikazi. Toka umefungua biashara hakuna unachokiona kwenye biashara, unatamani mpaka ufunge, kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka jioni unapata 400. Sasa unafanya biashara kubwa unapata 400, hiyo biashara si bora ufunge? Yaani mwenyewe unasema bora nifunge. Umekopa pesa za watu, watu wanakuja wanakufuata, wanakudai, huwezi kulipa kwa sababu biashara haiendi. Umekopa ili ukafanye biashara, lakini biashara yako hamna kwa sababu nyota yako wamefunga wajinga wachawi, krokodio hawa tunaita. Hawa tunaita black head krokodio, hawa wachawi hawa tunaita walozi, wamefunga mambo yako. Sasa chukua mosha fedha, oga. Koga mosha fedha. Oga kwa manuizi, usioge chooni. Oga kwa manuizi. Oga, utakuja kunikumbuka hata kwa kuniombea dua. Nakupa zawadi, chukue hii. Ikiwa unataka dawa ya mosha fedha imekamilika, nitafute nikupe. Usichukue dawa za ovyo ovyo ukakuuzia unga. Chukua dawa makini, mosha fedha, utumie, uoge, usafishe nyota yako, uonekane na wewe. Utafika kama wanaume wakuoni. Una kasoro yoyote, binti mzuri Mungu amekujalia mashallah. Yaani ukitembea malaika, lakini sasa mwanaume kama hawakuoni, upate wanaume wa maana. Umepata wanaume wenyewe hawaeleweki, hawana mbele, hawana nyuma. Jambo la ndoa kwako limekuwa zito. Unajiuliza mimi nina kasoro gani? Uzuri wote Mungu kanipa. Tabia ninayo, si kwamba tabia sina, labda na tabia mbaya. Huna kasoro yoyote, ila kwa sababu tu umefungwa fungwa, nyota yako imebebwa bebwa, basi unakaa unahangaika. Hakuna lolote, hakuna chochote. Huna mbele, huna nyuma. Maisha yako hujui yataendaje. Umepata kazi, toka umepata kazi, umefanya kazi miaka 15, huna kiwanja, huna nyumba, huna chochote. Unasema mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu, hakuna mipango ya Mungu wala nini. Mungu mwenyewe kashasema kwenye kitabu chake, yeye ndio mbora kutoa riziki. Ila wanadamu walivyokuwa wabaya, wamekufungia riziki, riziki yako imekuwa ya shida shida, ya tabu tabu tabu. Ukipata pesa ionekane iko wapi. Tumia mosha fedha, oga mosha fedha, usafishe nyota yako, uweke nyota yako na wewe uonekane basi kwenye mambo yako, na wewe unalofanya basi uonekane, hata kama ni kazi. Kazi yako ikusaidie. Sio unafanya kazi hakuna chochote unachokipata kutokana na kazi zako. Toka umeanza mahusiano, mahusiano yako hayaeleweki. Hebu oga huu mosha fedha, utakuja kuniambia. Huu ni mosha fedha. Ulizia kwenye maduka dawa za asili, ila uulizie maduka ya uhakika. Maduka mengine watu wanakuuzia unga. Sasa ukiwa unataka dawa makini, wasiliana mimi nitakupa mosha fedha. Huu ni mosha nyota, mosha mambo. Nimekupa faida hii. Ikiwa unahitaji wasiliana mimi kwa namba zangu zinazoonekana hapo juu kwenye bio. Waza, salamu alaykum wallahi wabarakatuh.